Tumezoea mambo mengi ambayo tumekuwa tukiitana tukizungumzia mambo labda ya kiutabiri na nini, lakini leo tumeona tuzungumzie baadhi ya mambo muhimu na ya msingi ambayo yanaweza ndani yake yakaleta pongezi na thamani kubwa. Tunataka tuzungumzie thamani ya mwanamke katika siasa, thamani ya mwanamke katika siasa kuelekea 2020, uchaguzi ambao tunao, na thamani ya mwanamke inasimama wapi, na kwa nini tunamzungumzia mwanamke, na kwa nini vyama ambavyo vimemgusa mwanamke kwa namna moja ama nyingine tunaweza leo tukatumia fursa aidha ya kuvipongeza kwa sababu tu ya kuteua. Tumeona wengine wagombea wao urais wakiwa ni wanawake, na tumeona wengine wagombea wao wenza wakiwa ni wanawake. Napenda nimzungumzie mwanamke kwa sababu hakuna kama mama, na ieleweke kwamba ndani ya Tanzania asilimia kubwa ya wapiga kura ni kina mama. Kwa hivyo chama ambacho kinathamini mwanamama, kinathamini mwanamke, kinathamini mchango wa mama, chama hiko kinahitaji kupongezwa sana, kwa sababu mchango wa mwanamke ni mkubwa sana katika jamii. Nimeona watu wengi sana wanaongea kupongeza, kufanyeje, lakini sijaona mtu kuzungumzia idara hii ya mwanamke, na tunasahau kwamba mwanamke kwa mujibu wetu sisi Waislamu, aljannatu tahta aqdamil ummahati, pepo iko chini ya nyayo za mwanamama. Na kwenye mafanikio ya mwanaume basi mwanamke anakuwa pembeni. Kwenye mafanikio ya mwanaume mwanamke anakuwa pembeni. Na mwanamke ni lazima athaminiwe, ni lazima atukuzwe, kwa sababu mapambano ya kulea familia sio madogo. Sasa tumeingia katika ulingo wa kisiasa, ulingo wa kimaamuzi. Tumewaona baadhi ya vyama ambavyo vimethamini uwepo wa mwanamke, na kwa kuanzia tu katika vyama hivyo, chama cha kwanza ni UMD, ambapo mgombea wake uraisi ni Halfani Mohamed Mazrui, lakini makamu wake ni Mshavu Alawi Haji. Huyu ni mwanamke. Chama hiki tunakipongeza sana kwa kujua thamani ya mwanamke katika kugombea au thamani ya mwanamke katika maamuzi makubwa ya kinchi. Hapa lazima tutoe pongezi na kina mama wajithamini na kujiona. Na nitazungumzia thamani ya mwanamke ki-Tanzania, Kiafrika na kidunia. Kitanzania, Kiafrika katika bara letu, kontinenta hii ya bara lote la Afrika, na tutazungumzia kidunia, kisiasa, mwanamke leo ana ushawishi gani? Chama cha pili ni Demokrasia Makini, mgombea wake ni Cecilia Agostino, ni mwanamke. Tunampongeza mwanamke huyu kwa uthubutu, kwa kuwaonyesha wanawake wengine kwamba mwanamama anaweza, mwanamama anaweza kugombea na akaonekana. Kwa nini mwanamke tusimpe thamani kubwa? Mwanamke anatakiwa kupewa thamani kubwa kwa sababu ndiyo mlezi wa Tanzania. Hakuna kama mama. Mama ana thamani kubwa sana. Chama hiki Demokrasia Makini kimemteua mwanamke. Lakini tumeona chama cha ADC cha Hamadi Rashid Mohamed, mgombea wake ni Queen Sendiga ambaye huyu ni mwanamke. Thamani kubwa sana, mwanamke amepewa thamani kubwa sana. Sijaona watu kuona wakapongeza hawa wagombea wanawake ambao wamejitokeza kwa muonekano na ueledi ambao wameuonyesha. ADC wakamchagua mwanamke ili awe mgombea wao wa urais. Lakini tumeona chama cha SAU, mgombea wake ni Mutamwega Mgawia, mwenza wake ni mwanamke. Chama cha SAU mwenza wake ni mwanamke. Tunakipongeza hiki chama cha SAU kwa kuona thamani ya mwanamke na wakamweka mbele katika maamuzi makubwa ya kinchi, mgombea mwenza akiwa ni mwanamke, ili kujua umuhimu wa mama katika siasa. Tunazungumzia Chama cha Mapinduzi ambacho ndiyo chama tawala, mgombea wake ni Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, mgombea mwenza ni Mama Samia Suluhu Hassan ambaye huyu ni mwanamke. Tunakipongeza pia Chama cha Mapinduzi. Kidunia, Wanawake wana thamani kubwa sana. Leo tumeona, wengi mmeona katika vyombo mbalimbali vya habari tokea jana na leo tumeona Joe Biden katika chama cha Democratic nchini Marekani amemchagua mwanamama Kamala Harrison kuwa mgombea makamu kuwa makamu wake. Bibi Kamala ambaye ni mweusi amegewa nafasi kubwa sana katika nchi ya Marekani. Maanake hata Marekani imejua thamani ya mwanamke. Joe Biden ameelewa thamani ya mwanamke na amemchagua Mama Kamala ili awe msaidizi wake. Mwanamke huwa hashindwi. Mwanamke ana thamani kubwa sana. Mwanamke ana umuhimu mkubwa sana. Na kwa maono ya haraka haraka hapa tutakuja kuzungumzia baadaye, huenda Joe Biden akaibuka na ushindi mkubwa sana kwa kubeba tu chachu ya mwanamke Mama Kamala huyu, kumchukua na kumweka mbele ili amsaidie katika maamuzi makubwa. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi awamu iliyopita ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, mgombea mwenza wake alikuwa ni Mama Suluhu Samia Suluhu Hassan. Mama huyu amefanya mambo makubwa sana ndani ya Tanzania kwa kumsaidia rais wetu John Pombe Joseph Magufuli. Amefanya mambo makubwa ndani ya nchi na nje ya nchi katika kumwakilisha rais wetu. Na rais akamuamini, mwanamke wa kwanza kabisa ndani ya Tanzania, rais akamuamini kwa utendaji kazi wake, akampa tena nafasi ya pili pasipokuwa na kinyongo. Akamwambia mama, tutamalizia ngwe ya pili. Mama huyu leo tutamtathmini, nyota yake ni ya kawaida, nyota yake ni ya mizani, nyota ya mizani ni hewa, nyota ya Mheshimiwa Rais ni moto. Hewa na moto vinaendana pamoja, kwa sababu moto hauwezi kuwaka mpaka kuwe na hewa. Kwa hivyo hewa na moto vinaendana, nyota za hawa watu zinaendana kimaendeleo. Na ndio maana hata katika kuoa unaambiwa usikosee mambo yote, lakini usikosee kuoa. Ukikosea kuoa, nuksi inaweza ikaingia ndani ya nyumba, mwanamke badala ya kukuletea maendeleo ikawa ni gundu na misukosuko na mapambano, kazi ikaachika, biashara zikaharibika na mambo yakawa magumu. Leo katika maendeleo yote tunayoyaona ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, maendeleo hayo yameletwa msaidizi wake akiwa ni mwanamama shupavu ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan. Anastahili pongezi kubwa sana, na asilimia zaidi ya 80 ya kina mama wanamkubali huyu mama, na kura zote za kina mama kwa yale ambayo ameyafanya ndani ya miaka mitano, kwa kuwajali na kuwasaidia na kuwaenzi na kuwa nao pamoja kina mama wenzake na kina dada na mabinti na watu mbalimbali ambao walinufaika kwa msaada wake Mama Samia Suluhu Hassan. Na uhakika asilimia 80 ya kura za kina mama zitakwenda kwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ni mwanamama na Chama cha Mapinduzi kimeonyesha umuhimu wa mwanamama. Mwanamama huyu shupavu, mpambanaji, shujaa, mwenye uelewa, mwenye nidhamu, mwenye utendaji kazi, mwenye kueleweka na mwenye uvumilivu na mwenye subira ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nasema CCM haijakosea kumpa Mama Samia Suluhu Hassan kuwa makamu wa rais. CCM haitopoteza na wala siwafanyii kampeni. Lakini baadhi ya vyama ambavyo vitakuwa havijajua umuhimu wa mwanamke walau kumweka katika umakamu wa kugombea umakamu wa rais, thamani yake haijaeleweka mwanamke. Na vipongeza hivi vyama ambavyo vimewateua wanawake kuwa wagombea wenza na vimewateua wanawake kuwa wagombea urais na vimewaona wanawake au kina mama wana thamani kubwa mno. Hawa watazoa kura za wananchi. Narudia tena, hawa ambao vyama ambavyo vimewapa fursa kina mama katika maeneo makubwa ya kinchi watapata kura za kina mama kadiri ya uwezo ambao Mungu amewawezesha.
Lakini kura hizo zitaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Wengine wote hawa kina mama wataokota okota, kwa sababu nani kama mama? Hakuna kama mama. Nani kama mama? Hakuna kama mama. Chama ambacho tuna wasomi wengi sana ndani ya Zanzibar, ambapo mgombea mwenza anatoka huko, wengi mno. Kwa nini hivi vyama vingine havijaona umuhimu wa mwanamke? Alafu leo wewe utasema kuwa mtetezi wa mwanamama. Sehemu ambapo mwanamama mtetezi anatakiwa awepo, ni lazima mwanamama mwenzao aingie ndani. Tena kwenye maamuzi makubwa ya kinchi, mwanamama amegewa fursa, na tulimuona juzi pale Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli wakati anamteua, akimsifia akisema ni mama mwenye subira, ni mama mwenye utendaji, ni mama ambaye sijawahi kuona akiwa na nidhamu. Mama Samia Suluhu Hassan atazivusha kura za kina mama asilimia zaidi ya 80. Kura za Watanzania haswa kina mama zitakwenda kwa Mama Samia Suluhu Hassan, na huyu ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo CCM ina mtaji wa kura za kina mama kwa sababu ya kumthamini mwanamama. Hilo tunaliweka wazi, wala tusilifiche. Hakuna mambo ya kufichana sasa hivi. Sasa hivi tunakwenda mambo ya usawa. Kina mama nao wapate fursa, kina baba tupate fursa. Ikiwa baba umeshapata fursa, nafasi kubwa ya urais, yuko pale mwanaume, nafasi inayofuata ya mtendaji, msaidizi wako mweke mwanamama. Hata nyumbani baba ni kiongozi, msaidizi wake anakuwa ni mama katika uendeshaji baadhi ya mambo. Kwa hivyo mimi binafsi nakipongeza Chama cha Mapinduzi na vyama vingine. Chama cha Mapinduzi nakipongeza kwa sababu makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka 5 amefanya kazi kwa weledi mkubwa na ufanisi mkubwa na msaada mkubwa wa kuwajali kina mama wanyonge haswa wa vijijini. Hilo lina ushahidi wa kutosha. Na tunampongeza kwa sababu amerudishwa tena ili akaimalizie ngwe yake, akamalizie mahitaji ya kina mama, akamalizie ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imewekwa sehemu ya msaada kwamba kina mama watafanyiwa mambo gani. Leo ni siku ya kumzungumzia mwanamama. Nani kama mama? Vyama ambavyo vimeweka mgombea wake aidha wa urais au makamo ni mwanamke, vyama hivi vinastahili pongezi na vitazoa kura. Lakini vyama ambavyo vimesahau aidha kwa bahati mbaya au kwa makusudi kutokujua mchango na thamani ya mwanamama, vitakuwa vimepoteza. Vitakuwa vimepoteza. Visitegemee kupata kura ya huruma ya mwanamama. Kura ya huruma ya mwanamama itakwenda kwa mwanamama mwenzao ambaye ana mchango mkubwa na wao, na hivi vyama vingine ambavyo vimeona thamani ya mwanamke ni ipi. Ndugu zangu, leo ilikuwa ni siku ambayo nimeona tulisemee hili kwa kupongeza vyama ambavyo vimeteua wagombea wake urais kuwa ni wanamama na vyama ambavyo vimeteua makamu wao wagombea wa urais kuwa ni wanamama, vina pongezi kubwa. Nikaona nichomekee kwa kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan kwa mchango mkubwa aliyoufanya ndani ya taifa letu, kwa mchango mkubwa wa kuaminika ndani ya miaka 5. Mama huyu amefanya kazi kubwa kwa weledi, kwa uzoefu, na anahitaji afanyiwe maombi na dua ndani ya miaka 5 mingine hii, Mwenyezi Mungu atakapojalia wakichaguliwa tena, na watachaguliwa, ili aweze kuwasimamia kina mama wanyonge vijijini na maeneo mbalimbali. Sisi leo tumekuja kumpongeza kila mwanamama aliyejitokeza katika ngazi zote. Udiwani tunawapongeza kina mama, ubunge waliojitokeza tunawapongeza kina mama, uraisi tunawapongeza kina mama, kwamba kina mama wa Tanzania mnaweza. Na ndio maana dunia leo, hata Joe Biden wa Marekani huko katika chama cha Democratic ameona amchague mwanamama tena ana asili ya Kiindia na Asia huko, ili awe msaidizi wake. Na yule mama akamwambia, nitapambana kuhakikisha kwamba Joe Biden unakwenda Ikulu. Nguvu ya mwanamke ni kubwa mno, wala tusiongopeani. Nguvu ya mwanamke katika siasa ni kubwa mno, na wale walioichezea bahati hii ya kuwachagua kina mama watakuja kuzilaumu nafsi zao, lakini nguvu ya mwanamke ni kubwa mno. Kwa hivyo leo tunampongeza Mama Samia Suluhu Hassan na wagombea wengine wote. Narudia tena, leo tunampongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mwanamama shupavu na mpambanaji kwa kina mama wenzao na kina mama wote zaidi ya asilimia 80 ndani ya nchi. Naomba tumuunge mkono Mama Samia Suluhu Hassan, mama mnyenyekevu, mama muelewa, mama mpambanaji, mama ambaye atakuja kuwasaidia kina mama. Pepo iko chini ya kina mama. Mtume anasema aljannatu tahta akdamil ummahati, pepo iko chini ya nyayo za kina mama. Ndugu waandishi wa habari, nashukuru sana. Maneno yetu leo ni hayo, hatuna maneno mengine marefu. Leo maneno ilikuwa ni kumzungumzia mchango na thamani ya mwanamama.
Ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.